Bwana Yesu asifiwe na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Safari yetu moja kwa moja ilikuja mpaka maeneo ya Chanika, mahali ambapo mtumishi wa Mungu Bishop Moses Kulola ambako alikutana na Mungu mara ya mwisho, na Mungu akamwambia ya kwamba kwa kuwa nyumba yake mbinguni imekwisha na kazi aliyomfanyia Mungu ameifurahia. Kwa hiyo tumefika hapa na tunamshukuru Mungu ya kwamba utaona mengi na utasikia mengi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amina.
Bila machozi ya Kristo tusingeweza kufikia hapa. Kwa ajili yake tupo leo, tunamsifu Mungu.
Kwa majina yangu ninaitwa Pastor Obedi Joseph Katunzi, na nikushukuru wewe ambaye unaendelea kutufuatilia kwa njia ya mtandao. Niseme tu bado tunaendelea na ile program yetu ya Tuende Tukahubiri Injili. Na leo tumemtembelea mchungaji na nitamwomba yeye mwenyewe pia ajitambulishe kwenu, na baadaye kuna mambo mengi ambayo tumekuja kuzungumza mahali hapa na kupata hekima ya Injili ya mzee wetu Moses Kulola. Na baada ya kusema hivyo basi nimkaribishe mtumishi wa Mungu mchungaji, karibu sana.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina sana mchungaji.
Namshukuru Mungu kwa nafasi hii ya kuwasiliana na wewe unayetutazama.
Amina.
Ninaitwa Wile Gabriel Moses Kulola. Mimi ni mtoto wa tatu au mzaliwa wa tatu kwa baba Moses Kulola na mama Elizabeth Kulola. Nipo Chanika jijini Dar es Salaam, nikiwa ni mwenyekiti wa taasisi ya The Bishop Moses Kulola Foundation, na pia ninamtumikia Mungu katika huduma hiyo, na nipo hapa kama mtunzaji, mwendelezaji wa mambo yote ambayo yalitendeka au Bwana aliyatenda kupitia mtumishi wa Mungu Shujaa Askofu Moses Kulola.
Amen.
Kwa hiyo leo ninao huu ugeni, nimefarijika sana kwa sababu ni adimu mimi kufanya mahojiano haya, lakini yawezekana ni kwa ajili yako wewe unayetutazama na kusikiliza.
Ndio. Ndio, ndio.
Hivyo tutakao kwenda kuyazungumza ni kwa utukufu wa Mungu, na wewe utachukua hatua katika yale tutakao kwenda kuzungumza.
Amen.
Ni mengi ambayo tutazungumza, na Mungu awabariki watazamaji na wasikilizaji wote.
Amen. Amina.
Karibuni.
Amina. Tunashukuru sana. Kama ulivyosema kwamba kuna mengi ambayo unayafahamu ya mzee. Naamini kabisa Mungu ametupa nafasi leo tutaweza kuyafahamu, na pia mtazamaji wetu ambaye anamfahamu mzee na kiukweli kwa Tanzania na sehemu mbalimbali hakuna mtu asiyemjua mzee. Amefanya kazi kubwa, amekuwa baba wa watu wengi na wengi wameokoka katika kupitia mikono yake.
Kweli. Kweli.
Kwa hiyo na wengi walikuwa wanatamani kujua hayo mengi ambayo umesema unayafahamu.
Amina.
Kiukweli kabisa sasa mimi nisipoteze muda, nikukaribishe ili uweze kutusimulia kuanzia maisha, kwa sababu umetuambia pia umemwambia mtazamaji kuwa wewe ni mtoto wa tatu kwa mzee Moses Kulola. Kwa hiyo naamini unajua mengi sana ambayo utaweza kutueleza. Kwa hiyo mimi nikuombe leo tuweze kupata darasa hilo na tuweze kupata elimu hiyo itakayotusaidia katika safari yetu ya uinjilisti pamoja na kihuduma zaidi.
Amina.
Nikukaribishe mchungaji, karibu sana.
Asante sana.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe tena, ndugu watazamaji, wana wa Mungu.
Amina. Amina.
Maana kuna wana wa Mungu na kuna watu wa Mungu.
Ndio.
Sisi wote ni watu wa Mungu.
Amina sana.
Hata mlevi ni mtu wa Mungu. Lakini sisi ni wana wa Mungu kwa sababu tumezaliwa upya.
Amina, amina.
Kama nilivyodokeza hapo awali, mimi ni mtoto wa tatu miongoni mwa watoto 10, wakiwa ni watano wa kiume na watano wa kike. Baba yetu wakati anatwaliwa na Bwana mwaka 2013, aliacha wajukuu 34 na vitukuu 16. Lakini watoto wa Injili ni mamilioni, ukiwemo wewe mtazamaji wa kipindi hiki.
Kabisa.
Wajukuu na vitukuu ni wengi mno. Kwa nini nasema hivyo? Moses Kulola, nianze hivyo, amezaliwa mwaka 1946 30 tarehe 2 Juni katika wilaya ya Magu mkoa wa Mwanza. Na yeye ni mtoto wa tatu kama mimi. Kwa hiyo hujivunia mimi kuitwa mtoto wa tatu.
Amina sana.
Hata wachungaji mbalimbali walipenda sana kuita kwamba sisi mapacha kwa sababu yeye wa tatu na mimi wa tatu, kwa sababu alipenda sana kuwekeza kwangu taarifa zake zote. Na ilifika mahala hata baadhi ya wachungaji walichukia kwamba ninachukua nafasi za wao kwa ajili ya taarifa badala ya protocol za kikanisa. Lakini niliwaambia hivi, kama ni hivyo basi Mungu alikuwa ni mtu wa kwanza, kwa sababu alimpenda Kristo akamteua Kristo. Pamoja na kwamba kulikuwa na malaika, maanake hata Ibilisi alikuwa kule juu mbinguni. Alitaka kutoa nafasi ya Yesu. Lakini kwa kuwa Yesu alikuwepo kabla, kama Biblia tafasiri ukienda ndani zaidi. Kwa hiyo kama ni upendeleo basi Mungu alifanya upendeleo kwa Kristo mwenyewe. Bwana wetu Yesu asifiwe.
Amina sana.
Baba alipata wito kwa sauti. Unajua vinakuja vile vile tarehe 2 mwezi wa 6 mwaka 46. Leo tungesema kwamba baba ni siku yake ya birthday. Ndipo siku tena alipoitwa na Bwana. Kwa hiyo ukiviangalia vitu vinakwenda kiunabii. Ingaje yeye hakutaka kuitwa nabii. Baba alipenda kuitwa yeye mwinjilisti tu. Pamoja na vyeo vingi, askofu mkuu na nini, alipenda sana kuitwa mwinjilisti kwa sababu ndio wito wake. Na kwa kuwa wewe unachagua uinjilisti, basi mtumikie Mungu. Leo nitakupa miiko ya kufanya uinjilisti ukomae zaidi.
Amina, nashukuru sana.
Baba aliitwa mwaka 46 kumtumikia Mungu akiwa nyumbani kwao, tena kwenye chakula usiku. Usukumani walipenda sana, huwa ni kawaida chakula cha pamoja wanakula usiku, wanaume genge fulani, wanawake genge fulani, wakiwa wanakula wote kwa pamoja, ndipo aliposikia sauti inamwita Moses. Yeye alizoea kuitwa Musa kwa sababu alikuwa anashindwa kuita Moses kwa sababu wanasema majina mengine ya kizungu tunashindwa kutamka. Lakini babu yetu mzee Samuel Kulola alikuwa ni msomi wa namna yake enzi za ukoloni. Sasa akasikia Moses. Ile Moses sio kuitwa kwa kawaida, ila sauti ambayo ilikuwa kama ina vibrate kama mawingu fulani. Iliita mara tatu. Ndipo alipoitika kwa sauti kubwa mno. Kiasi kwamba walishangaa hata wale wenzake, kwa nini umeitika usiku? Ilikuwa kama usiku saa 2 saa 3. Bibi yetu Susan akamwambia usiitike tena namna hiyo usiku, utaitwa na wachawi. Sasa lile baba jambo lile hakulipa uzito sana, ila alikuwa na tafakari ile sauti iliyomuita imetoka wapi. Lakini kumbe ikawa kama kitu kinapandwa kwenye udongo, kilianza kubadilisha fikra zake, mawazo yake, kutafakari ile sauti ilivyokuja, kwa nini sauti imekuja na amesikia peke yake. Lakini ndani ya wiki hiyo moja, wakati akiwa kwenye likizo usiku saa 3 tena saa 6 usiku akiwa amelala, ile sauti ilikuja kwa mamlaka makubwa sana. Sasa hapo ndipo alipopiga kelele mpaka akatoka chumbani kwake. Sasa bibi yetu aliumia sana kuona kwamba kwa nini tena umeitika hii sauti nilikukataza. Kwa kweli bibi alinung'unika sana. Alisikitika sana, kwa nini yeye tu akanasema basi najua mwanangu watamuua tu wachawi. Lakini baba alimjibu kijasiri kwamba hawezi kuniua. Mama, si huwa tunaenda kanisani? Kwa sababu kulikuwa na ile tu yale mazoea ya kwenda kanisani, lakini hakuwa na wokovu. Kile kule kuitwa kulimbadilisha hata hatua. Kabla hajarudi shuleni alikuwa anasoma Bwiru Boys ambayo yuko Mwanza, kando kando ya ziwa kule Bwiru, ni shule ya middle school. Kulimfanya aanze kumpenda Mungu automatic, kwa sababu hapakuwa na chuo kilichomfundisha, bali alianza kupandikizwa tu kutoka ule wito kuanza kumtafuta Mungu. Kila akilala anasikia maneno ya kuzungumza. Aliporudi shuleni aliwaomba mamissionary Kwamba nipeni niwe nafundisha. Akamwambia toka lini umeanza? Sema nijaribuni muone. Na kweli walipompa kufundisha, alianza kufundisha, ingaje hakuwa katika uweledi mzuri sana, lakini alielekea kwamba huyu ana kitu hatukujua. Kwa hiyo kila kipindi cha dini ambacho kilikuwa kinakuja siku ya Ijumaa, walimuita Moses, njoo uhubiri. Kumbe ndipo sasa alipokuwa career yake ilipokuwa inaanza. Alianza kumpenda Mungu na kuhubiri kikamilifu.
Ndio.
Kila Jumamosi wakipumzika, yeye alikuwa anaomba ruksa kwenda kuhubiri. Pale shuleni akaunda makundi ya kuanza kuhubiri. Kama sasa hivi wanasema kunakuwa na makundi ya WhatsApp, makundi gani, lakini yeye alianza kuhubiri pale pale shuleni. Na akiruhusiwa kutoka nje ya shule kule Bwiru, alikuwa anaenda na kuhubiri nyumba kwa nyumba. Nyumba zilikuwa mbalimbali sana. Hata baada ya kumaliza masomo yake alinunua baiskeli. Alipoenda chuoni, manake yeye alihitimu mafunzo ya uchoraji wa ramani, majengo na mabarabara. Na alipomaliza chuo aliajiriwa na City Council. Yeye ndiye msimamizi wa kwanza wa barabara ya Mwanza Musoma. Akiwa road foreman amefanya kazi na Wataliani. Kwa hiyo huko huko alikuwa anahubiri. Mpaka wale wazungu wakapenda kumuita tu ni mchungaji, pastor. Kwa sababu katika mradi ule hapakuibiwa kitu chochote mpaka mradi unamalizika.
Amina.
Kwa sababu yeye aliwafundisha watumishi wote kuwa waaminifu na waadilifu, kiasi kwamba walimpenda mno. Hata muda ulipomalizika wa ujenzi walimpendekeza aende akasomeshwe zaidi, na alipata scholarship ya kwenda Israeli ili akasomee zaidi uchoraji na ujenzi wa mabarabara, madaraja na majengo. Mpaka leo pale Mwanza kuna majengo ambayo ameachiwa ramani yapo mpaka leo. Lakini alikataa kwa sababu akiwa ameshajaza kila kitu na visa, Bwana alikuja tena akamwambia usiende safari hii, kama ni Israeli nitakupeleka mimi. Kwa hiyo alikumbuka ile sauti ya mwaka 46. Akakumbuka na sauti hii tena, akatii, akaona kwamba bora kutii kuliko kuharakisha mambo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina sana.
Kwa sababu hatutaweza kuyazungumza yote hatua kwa hatua, nitakwenda kwa matukio makubwa sana ambayo wewe mtazamaji yatakujenga kumjua huyu ndiye Moses Kulola. Moses Kulola huyu yeye alikuwa ni muumini wa kanisa la AIC. Kanisani kwake, pamoja na kwamba hakwenda chuo cha Biblia. Wakati wa makanisa ya AIC huwezi ukapewa cheo chochote kanisani kama hujaenda chuo chao. Lakini waliona jinsi alivyokuwa anatumika pale kanisani, wakampa cheo cha kuwa mpatanishi wa ndoa. Kwa migogoro yote ya ndoa ya kanisa la AIC Makongoro alipewa yeye Moses Kulola. Lakini sasa alikuwa hajaoa. Alikuwa hajaoa. Kwa hiyo alilazimika kuoa. Ndipo yule mmoja masista, na namkumbuka sana, anaitwa Florence Tili pale Makongoro. Alimwambia kuna binti moja tumemuona sehemu mbali sana. Mama anatokea mkoa wa Shinyanga, wilaya ya Maswa, katika tarafa moja inaitwa Lalago, ni kijijini ndani sana. Sasa hapo ndipo ujue kwamba Mungu humtafuta mtu hata kama ni pangoni atamleta.
Amina.
Ukiangalia baba alikokwenda kumtoa mama na mama kuja kuwa ni msingi wa huduma ya mzee mpaka anaondoka duniani, hapo ndipo utakapojua kwamba huyu ndiye Mungu.
Amina sana.
Kwa sababu ni kijijini, mzee alikuwa hajawahi kufika kule. Lakini mama alikuwa darasa la pili. Likizo alikuja kumtembelea mjomba Mwanza mjini. Lakini yule mama mzungu akamuona yule mama Elizabeth wamekuja kanisani. Akamwambia, unamuona yule? Yule ndio mkeo. Baba akasema, mbona simjui? Akasema, mimi ndio nakwambia ndio mkeo yule. Basi mzee ilibidi afuatilie, kufuatilia, kufuatilia mpaka kujua nakokaa. Kwa maelezo ya mzee, nieleze na mengine atawasaidia hata nyinyi mnaotazama.
Amina.
Mzee alimfuata mama akiwa anatoka kwenye kisima cha maji. Akamwambia, naomba niongee na wewe. Mama alichukua ndoo akakimbia.
Alikimbia mbio akasema sitaki kabisa kuongea naye. Akasema kama unataka kuongea na mimi njoo nyumbani kwetu. Lakini ingekuwa mwingine kwa kipindi cha sasa angesimama wakaanza kupiga story. Hii inaonyesha maadili yanabadilika.
Kweli kabisa.
Maneno ni yale yale, lakini kwa sababu ulikuwa ni mpango wa Mungu. Unaona? Kwa sababu baba yetu ameondoka duniani, ameacha mke mmoja na watoto 10.
Amina.
Toka alipomuoa mwaka 55 mpaka sisi tumekuja kuzaliwa na akili zetu, hatukuwahi kumuona baba amegombana na mama. Siwezi kusema kwamba eti au si rahisi kusema kwamba hawajatofautiana katika mawazo, kupo ni binadamu. Lakini kugombana kwamba leo baba kampiga mama afu kamwambia rudi kwenu, hatukuwahi kuona. Lakini cha ajabu, kila likizo sisi baba alituruhusu sisi kwenda kwao na mama, sio kwao yeye. Kwa hiyo tulipajua sana kijijini kwao na mama kuliko kwao na baba. Lakini mimi kuna siku alikuja kuniuliza kwetu napajua, akasema sipajui. Kwa nini hujaniuliza? Akasema kwamba na mimi tulikuwa tunataka tukwambie utupeleke. Ikaje katokea siku moja babu yetu anaugua, ndipo tulipokwenda. Nikajua kulikuwa na sababu maalum. Tena tumekuja kwenda tukiwa tuna akili timamu. Mimi nilikuwa karibu darasa la 5. Kwa karibu kwenye mwaka 70 au 69. Unaona? Ndipo tulipoenda kijijini kwa babu. Wakati kwao na mama tulishaenda zaidi ya mara 6 mara 7. Unaona? Bado nazungumzia upande wa mama, nitarudi nyuma. Ndugu mtazamaji, usichoke. Mama huyu amekuwa ni mlezi sana kwetu. Nakumbuka baba alihama Mwanza mjini, katikati ya mji, akahamia eneo la Mabatini, mlimani, tena mlimani kabisa. Mwanza ni jiji la milima, ndio maana inaitwa Rock City. Eneo alilohamia baba yetu ilikuwa ni mawe, mapori, yani ikifika saa 12 mnajificha wote ndani kwa sababu fisi, chui, yani woga ni mkubwa sana. Mwaka 55 mwishoni, baada ya kumuoa mama, ndo akahamia kule. Tumekaa kule mpaka sisi tumekuja kuzaliwa, yani tukawa tunajiona kwamba Mwanza yote ni hivi tu. Mama yetu alikuwa haturuhusu kwenda nyumba jirani, hata kama nyumba kama ile pale. Ilikuwa ni marufuku. Tulijiuliza kwa nini marufuku hii, lakini tuliona ni kawaida. Kumbe mama alikuwa anatujenga kwa maisha tunayokwenda kukabiliana nayo. Kwa sababu baba yetu alipokuja kuacha kazi ya kuajiriwa, tuliingia kwenye maisha ya shida mno. Mtumishi wa Mungu, leo tungesema kama vile watoto wa mitaani, machokola. Sisi tulifika mahala mnaweza mkakaa siku 3 hamjala, mama anachemsha maji anayaombea. Maji hayana kitu, mnakunywa maji ya moto, hayana sukari, hayana chumvi. Mama amepiga magoti, ameomba kwa machozi, maji haya yakawe uhai kwa watoto wangu. Tunakunywa na tunaishi. Mnaweza mkamaliza miezi miwili hamjaenda shule, ada hakuna. Just imagine tulikuwa tunakaa Mabatini, tunasoma Makongoro, ni zaidi ya kilomita 9. Unakwenda kwa mpekuo, huna viatu. Saa 11 unaondoka nyumbani, saa 12:30 unafika kule, au saa 1 unashinda shule. Wakati ulikuwa saa 6:30 mnapumzika, saa 8 mnaingia darasani, mnakwenda mpaka saa 10. Hujala kitu. Walioenda nyumbani wameenda kula, wamerudi. Wakati huo tukiwa ni mimi na brother firstborn wangu na dada ambaye ni marehemu, kwa anaitwa Flora. Na huyu aliitwa Flora kwa sababu ya heshima ya yule missionary mama aliyemuonyesha kwamba baba yule ndio mwanamke anayekustahili.
Kwa hiyo mtashinda shuleni mpaka mtarudi jioni na njaa, na mmesafiri tena kilomita 9 kutoka kule. Mnafika kama siku hiyo kuna chakula mama amekipika mchana, kama ugali wa mhogo. Ugali wa mhogo unajua ukiupika muda mrefu ukiufunika, wanasema unaleta koti juu, si ndio? Na maji. Mkifika mama anakuambia ugali ule pale labda na mchicha chukuchuku. Lakini anakuambia chukueni ndoo mkasombe maji kwanza. Mnateremka mlimani kuja chini, mnajaza pipa la ndoo 12 ili kumsaidia yeye kwa matumizi ya kutwa nzima kesho. Mkirudi ndipo mnapokula. Wakati mwingine saa 1. Haujala kitu ndo mnakula chakula. Na mkimaliza hapo mnajikusanya kwa mama yenu na giza limeanza kuingia, mnaanza kuifundishwa nyimbo, kuimba nyimbo. Wakati mama anapika, anaambia angalieni ninavyopika ili nyinyi mje mpike baadaye. Ndugu mtazamaji, mchungaji, mimi nimejua kuanza kupika ugali wa muhogo na miaka hii. Leo hii kuna watu wazima hawajui kupika. Kumbe mama alikuwa anatuandaa kwamba siku zinakuja tutawaacha peke yenu, mtafanya nini? Kwa sababu ilifika mahala mimi nilikuwa ni mtu wa kuketch mambo haraka sana. Sielewi ni kwa sababu gani. Lakini baadaye nilikuja kudetect kwamba Mungu alikuwa ananiandaa ili nije niwe mtunzaji wa hizi historia ya mzee. Kwa sababu ilikuwa nafika mahala mimi ndo naambiwa kwamba utampikia kaka yako, utampikia dada yako na mdogo wako, sisi tunaenda safari. Miezi 3 huendi shule. Lakini siku ukija kuenda utaenda nao wiki moja, wiki inayofuata mtihani, yani nikishuka sana nilikuwa namba 5. Akili inatoka wapi? Ni Mungu tu. Unaona? Na baba akitaka kusafiri kwenda safari alikuwa na daftari notebook kama hii ya kwangu. Anambia Gab, njoo. Chukua kalamu. Andika leo tarehe ngapi. Nimeanza kujifunza mwandiko mzuri mimi niko darasa la 3. Ukiandika vibaya baba ananipiga kweli humu. Mimi najisifia nina mwandiko mzuri sana. Baba alinifundisha kuanza kuandika. Kwa naandika leo tarehe fulani, naondoka na kwenda sehemu fulani. Andika, unaandika. Daftari naweka juu ya kabati, asiguse mtu mpaka nitakaporudi. Siku akirudi hata nikiwa shule hawezi kuandika yeye mpaka nirudi mimi. Haya, andika. Huku namshangaa kwanza baba. Baba miezi 3. Yaani unashindwa uandike au umwangalie kwanza, unamwangalia unaandika. Leo tarehe fulani, miezi mingapi? Miezi fulani imepita. Haya, andika. Nimehubiri sehemu fulani, nimehubiri sehemu fulani, nimehubiri sehemu fulani. Waliookoka ni watu kadhaa, waliopona ni watu kadhaa. Nimerudi sina sadaka. Anasema hivi, andika kabisa, nimerudi sina sadaka, nilichopewa nimepewa debe la mahindi. Hivyo hivyo ninaandika. Kwa hiyo nilianza kuitunza historia ya baba toka ningali kijana mdogo. Leo hii hata mimi ukiniamsha saa 8 za usiku naweza nikakuelezea matendo makuu ambayo leo nitakuelezea. Baba alimtafuta Mungu katika roho na kweli. Na watumishi wa Mungu tusifanye mkato katika kutumika, tusitake mambo ya mkato. Kuna mambo baba aliyaomba alijibiwa baada ya miaka 9. Alimwambia Mungu, kama unataka nikutumikie Mungu wewe, naomba mambo yafuatayo unionyeshe. Nataka unionyeshe jehanamu ambako umetuambia watenda maovu watatupwa jehanamu. Naomba unionyeshe jehanamu. Lakini pia unionyeshe Yerusalemu mpya ya mbinguni ambako wateule wote watakwenda. Lakini pia uniambie nikutumikie katika misingi gani. Mambo haya ilimchukua muda mrefu sana kuja kujibiwa. Na mengine alikuja kujibiwa mwaka 66 baada ya mama bibi yetu mama yake kuwa ameshaondoka duniani. Ndipo alipoonyeshwa jehanamu. Lakini kabla ya pale baba alipewa miiko ya kumtumikia Mungu, kwamba ukiyatimiza haya mimi Mungu nitakuwa na wewe. La kwanza aliambiwa asiwe na miungu mingine. Kwenye Biblia imeandikwa, lakini lilikuwa ni agano jipya Kwamba usiwe na miungu wengine zaidi yangu mimi Mungu, kwa sababu utakalo mimi nitalitenda tena na zaidi ya kutenda. Pili, usipende fedha. Moses, usipende fedha kabisa, usiifate fedha. Mimi Mungu nitakupa fedha kwa kadri ya mahitaji ninayoona yanakustahili, kwa sababu mimi ni mmiliki wa vyote, lakini shetani naye kwenye fedha amesimama. Moses, usije ukajiingiza kwenye dhambi ya zinaa, mimi Mungu nitakukataa. Moses, usijikweze, usijiinue, usikandamize watu. Mimi Mungu nitakuinua na zaidi ya kukuinua.
Hakuna lingine. Haleluya!
Haya mambo alisimama nayo mzee katika wakati mgumu mno, kwa sababu anaambiwa vitu ambavyo ndivyo vinavyozunguka maisha ya kibinadamu, lakini anaambiwa isitokee. Na yeye alisema, na mimi Mungu ninaomba ukitaka kunitwaa usinitwae bila kunijulisha. Mungu akamwambia, utakaposimama na mimi katika haya, mimi Mungu nitakuwa ndani yako Moses, na wewe ndani yangu. Atakaye kuwa rafiki yako ni rafiki yangu, adui yako adui yangu. Kisasi ni changu Mungu, niachie. Lakini pia alimuonyesha mambo, alimpeleka mahala akamuonyesha mlango mkubwa sana, akamuuliza hiki ni nini? Akasema huu ni mlango, nenda kaufungue. Alipokwenda kujaribu kuufungua ule mlango ulikuwa ni mzito mno. Mtumishi, ule mlango ubao unene wake ulikuwa kama inchi 8, zaidi ya inchi 8. Lakini upana wake ulikuwa zaidi ya futi, karibu futi 30. Maana anasema niliangalia mwanzo, nikaangalia mwisho, siuoni mwisho wake mlango. Nilijaribu kufungua, nilikuwa na maguvu sana lakini nimeshindwa. Akaambia Mungu nimeshindwa. Akasema mlango huu na ufungua, akaufungua. Ninavyofungua hivi hakuna mwingine awezaye kuufunga mpaka mimi mwenyewe. Nafungua kwa ajili ya kila jambo ambalo sasa nataka unitumikie mimi. Na nitakapoufunga mimi Mungu, hakuna atakaye ufungua. Nenda kanitumikie. Haya ni moja ya mambo ambayo alikuwa anafunga na kuomba mlimani, mahala ambako mwaka 2013 nilikwenda mimi na mtu mwingine sitamsema, na kijana wangu ambaye ni mchungaji ana kanisa la City Center pale Mwanza, kutukumbusha kwamba mahala hapa niliongea na Mungu na leo nimekuja kuambia mambo mazito. Ndipo nilipogundua kwamba baba yangu anaondoka duniani 2013, kwa sababu alimwekea mikono kijana wangu mbele yangu nikiona, akamwambia na kuachia kazi mahala hapa ambako Mungu aliniambia nianze kutumika, ni mlimani, kwenye jiwe, kwenye pango, kama Musa alivyopewa amri 10 na Mungu Sinai, na mimi leo hapa nakupa kazi ya kuifanya ambayo ni kazi ya Mungu. Mimi sina kazi nyingine. Na mimi akaniambia nitunze kumbukumbu zote ili vizazi vyote vijavyo viisome kumbukumbu kupitia mimi. Bwana asifiwe sana.
Amen, amen.
Hiyo ilikuwa ni 2013. Lakini kabla ya hapo mwaka 66 sasa, akiwa bado anamlilia Mungu sana ili amuonyeshe Jehanamu, ili amuonyeshe Yerusalemu mpya. Na wakati huo bibi yetu alikuwa ameshafariki. Bibi yetu alikuwa ni mtumiaji sana wa ugoro, ambao sasa hivi ni kilevi tuseme. Ni dhambi pia.
Kabisa.
Ni dhambi kubwa. Baba yetu alikuwa akienda kule kijijini anamshuhudia mama, acha ugoro ni dhambi. Anasema na nyinyi usomi wenu huko niache nitumie. Lakini ilifika mahala bibi akawa anamuogopa baba. Kila akija anakimbia anaficha.
Sasa alipofariki bibi, hicho ndo kilichompeleka kuzimu. Kwa nini? Baba katika kuomba kuonyeshwa jehanamu alitaka kujua mama yake yuko wapi. Ndipo Bwana alipomwambia leo nitakuonyesha mama yako yuko wapi. Kwa hiyo alimchukua katika ulimwengu wa roho akampeleka moja kwa moja. Alikuwa kwenye maombi ya kufunga. Alisema nilifunga 7 kavu ili Bwana aweze kuitika jambo hili. Akaniambia twende sasa. Akampeleka, akampeleka. Kadri wanavyoenda wanaingia kwenye giza. Asema ilifika mahala lile giza lilikuwa siwezi hata nikigeuka nyuma labda kwenye mwanga tulikotoka, nikawa sioni. Mwisho ikafika mahala akamwambia sasa unagundua kitu gani? Anasema nagundua joto kali sana. Sema usihofu, uko na mimi, tunakwenda jehanamu, ukaione jehanamu.
Tumalize vizuri tu wana Injili. Tumeshafika tayari, usikomee mwisho. Kila mmoja aonekane anapata taji. Fanya kazi ya Injili, fanya kazi ya mhubiri, walete wengi.